Wakenya na washikadau mbalimbali wanapojaribu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi wa matabaka mbalimbali wakiwemo wa kaunti na maeneo bunge walikongamana katika kaunti ya Nyandarua kwenye hafla ya utunzaji wa ziwa Olsabet baada ya kunyauka.
Lake Olbolosat ndio chanzo cha River Waso Nyiro, na River Waso Nyiro inashikilia kaunti ya Garissa, Laikipia, Isiolo, Samburu na Wajir County.
Zoezi hili likionekana kukolea maeneo kadha hapa nchini Kenya wakati huu wa msimu wa mvua. Kila Mkenya ametakiwa kutenga asilimia 10 katika kipande chake cha ardhi na kueneza upanzi wa miche. Kaunti ya Makueni ikitenga zaidi ya miche 70,000 kwa ajili ya usambazaji na upanzi wa miche.
Now we have procured over 70,000 trees now as a county zenye tunapanda na tunapea vulnerable groups. Unajua miti siku hizi sio pesa rahisi, so tuna identify wale vulnerable groups like people with disability, widows, single mothers, au ndio tuna target ndio waweze pia kuzuia soil erosion kwa mashamba zao, waweze kupromote agroforest kwa mashamba zao, ndio tuweze kuimarisha hii mambo ya kukabu hii mambo ya climate change.
Aidha, katika mchakato mzima wa kuhakikisha vita dhidi ya janga la njaa umeenezwa, shughuli ya upanzi wa miti ya mitunda na uzalishaji wa chakula umetakiwa kufanyika kwa asilimia 70, huku asilimia 30 ikipandwa miti ya kawaida, asilimia 20 ya mpango ukitakiwa kuafikiwa ifikiapo mwaka wa 2027.
Ndio maana tukaweza kupata 20% cover tufikapo mwaka wa 2027, na tunapokuza miti tunakuza miti ya matunda at 70% na 30% miti nyingine hizi ambazo si za matunda.